Hi beautiful people, it's Oga Trudy. Welcome to my beautiful channel where, guys, today guess who I have on my show. I'm super, super excited. I have an international actress. She is an interior designer, a singer, a baker. Like, she has so many titles. I can't even mention all of them, but finally I have Dida on my channel. You guys have been looking for her mpaka mnaniambia Trudy. Aki Trudy ile siku natuletea. Kuna watu mnanitumia do leo. I'm super happy. Dida.
Na hiyo unakula peke yako.
Ai, nakula na wewe. Kuna watu waliniambia Trudy ile siku utapata Dida. I owe you something. Mama. First of all, you're looking amazing.
Thank you.
How are you?
I'm good. I'm good. Thank you.
Oh, I'm happy to meet you and to see you and to have you on my channel.
Thank you for having me.
How have you been?
Umetafuta, tumetafutana kweli tukipishana.
Nimemtafuta tukipishana mpaka naenda set yako busy, natoka Mombasa narudi Nairobi, nimerudi tena, but finally she's here.
Thank you for having me.
Winnie Bwire, what? Hebu kindly naomba tu ujiintroduce. I know people know wanakujua sana, but just tell him who is Dida, who is Winnie Bwire.
My name is Winnie Bwire. Mi ni mtoto wa mama yangu na baba yangu. I'm an only child, only girl, and I'm an artist. I'm an all-round artist. Mi bake, mi paint, mi design mahao, mi uimba, mi act. Gani sijataja?
Mimi ndo sikutaja zingine.
Dancer, mi si dancer mkali lakini nimeanza kutrain.
Uko na moves.
Nimeanza kutrain hata niko na classes leo. Nikitoka hapa naingia class. Very soon nitajoin hiyo caliber ya dancers.
Hizi zote like how do you manage or how do you balance all these things? Ni mob.
Ni mob. So the truth of the matter is, with every passing year, kuna ile ita dominate depending on what it is I do. Kuna time lineup ya gigs za music ni more, so you get that I tend to focus on mziki. Kama unaona sahi lineup ya cinema ndio mingi, so hii mwaka nimefocus na cinema and the previous year. And kitu moja imekuwa tu constant, super constant, ni keki. Juu watu lazima wakule keki.
Lazima wakule.
But hizo zingine it's very hard to do because all of them are very demanding. Like for you to be an interior designer, you have to be on site almost 24/7. But ukijua kujipanga, if you have a great team, it's easily achievable. Unaweza kuwa huko, naweza kuwa na team iko on set ina design, na mi niko on set na shoot, and nirudi home ni bake. Kitu tu siwezi fanya concurrently na hizo zingine ni kuimba. Juu kuimba lazima tu ukuwe hapo physically.
Yeah, hiyo lazima ukuwe hapo.
Lazima uende rehearsals physically, so when you're there you can't literally do anything else. But it's a matter of balancing too.
I know. Right now, kitu ambacho watu wengi wamekujua nacho including mini acting. Na tungependa kujua mimi pamoja na mafans wangu wa Team Trudy how you found yourself in acting. Maybe at what point did you realize now Dida or saizi Dida tunakujua Dida kwa Sultana. You have so many names kwa series zingine, movie zingine uko na majina kadhaa, and au tuambie uli realize lini you can act, then ikaanza vipi?
Mama yangu ndo alirealize because I found photos of me. Mkichokora Instagram vizuri mtazipata. I found photos of me from as young as my children's ages, from about the ages 6 to 7. Najiona niko on stage. That's about kindergarten to grade 1, grade 2. Nimepata mapicha nikisema solo verses, nikiimba, nikikuwa featured kwa zile Christmas plays. So my mom is not even, I wouldn't call her an artist artist. She's an actor as well, a really good one. She used to act in school, but she's an accountant by nature. Na unajua watu wa hesabu na art ni hivi na hivi, but somewhere somehow in her real life persona, she's quite the artist, and I think I get it from her because my dad is, I would call him an artist, but a literature artist. Yeah. So mom ni ule mtu, even my dad pretty much, ni wale watu nikiwaambia nataka kufanya hii, wako na mimi 100%. Nataka kufanya hii 100%. So my dad, growing up, my dad introduced me to a place called Little Theatre Club. Little Theatre Club, hizo masiku ilikuwa Little Theatre Club, ilikuwa ka Kenya National Theatre Ya Nairobi.
Ya Nairobi.
And So when he was a chairman there, so he introduced me to several groups that were doing stage plays, vitu kama hizo. And I was in drama club in school as well. In fact, I was chairlady drama club. So hivyo tu pole pole, nimekuwa nikiincline towards acting mpaka imefika time imegrow. So Little Theatre opened up doors in terms of meeting with people who love the craft, producers who also love to watch stage plays. Nimekuwa kwa masinema kadhaa kadhaa, zingine hamjawahi ona. Unajua zile zenye they never hit the light of day. But nilizipitia. Unajua watu huniandikia wananiambia nataka kuwa actor, they think it's just Hivi.
easy.
No, kuna process na si lazima, si kila mtu hupitia hiyo process. Kuna mtu ataitwa tu leo akuje na aanze. But you need, this is what I'll say, you need to be at the right place at the right time, surrounded by the right people. So ukijua unataka kuwa actor, angalia maproducer wanaendanga wapi, where do they hang out, what do they do, gig gani za acting ziko around. You get? You don't just stay at home unasema, "Mi natakaga kuact, nataka kuact," and you don't do anything about it. If you wanna be a singer, enda places, band, uimba na vitu kaa hizo, 'cause then you get to meet other musicians. Huwezi jua connection itatokezea wapi.
Exactly.
So Little Theatre got me the different producers that it got me. It got me, actually my very, very first acting gig was an international job, by the way. And for quite a big role, but that production never saw the light of day. Tulishoot, kushoot, tulishoot, but it never saw the light of day. It was backed by Ebru TV when they were just starting out. It was a TV series called Redemption. Then after that, I think I got employed by Ashina Pictures. I did a couple of works with them. After that, I worked with Rumble Media. Post that, I worked with Double Pearl Production. Then Double Pearl got me Jiffy Pictures. It has just been one thing after another after another. So unajua kama watu wanatafuta mtu anafanyaga kitu fulani, they will always go back to ni nini umefanya.
Yeah, true.
Things like that.
Okay, so saizi ni movie ngapi labda umeact ama series ngapi? Kwa wale ambao maybe kuna wenye tu wamekuona juu ya Sultana, kuna wengine walikuona mingi sana, but how many? How many are they?
Wacha tu niseme zile zime hit the light of day, hata sijawahi hesabu. There is Penzi, there is Tehanani, there is the Kalimani Dynasty, there is the French version of James Bond, there is Sultana. There is quite a couple that I cannot talk about.
Yes.
I'm not allowed to. I signed NDAs, yeah.
Okay. Now let's talk about how you found yourself in Sultana. Kulienda vipi ukajipata now you're there and you're doing an amazing job?
Thank you. Thank you so much. Sultana, role ya Dida from the very beginning. Dida ni msichana designer. So they wanted a girl who can draw, a girl who can shona, na mi hushona. I mean, niko na machine kwa nyumba. Mi huchora, mi huimba, mi hucheza. I style, you get. They wanted a person who's like an all-round artist. And I just happened to fit the bill. That's how I landed the role. Haikuwa connection, sijui haikuwa ni literally.
Hivyo tu.
They called me saying, "We are looking for this, this, this. Unaweza manage kuja?" In fact, I remember nikiambiwa nitume tape, like a taped audition.
Yes.
I did, but I was auditioning for a completely different role at the time. And then they ended up missing the character Dida. And they said, "Ah, huyu tunaona anafit hapa." So they shuffled me. I didn't originally end up, na hata sitasema nilikuwa nicheze nani.
So how is the experience in Sultana? Tunakuona we ni mtu una force mapenzi sana hapo. Ukiangalia, ai, Dida pale, mara JJ, mara kaka pale. Mambo iko vipi? Tuelezee, why?
Mapenzi ni ngumu. Mapenzi achaneni watu wawili tu, hao ndio wanajuana kwa vilemba. But I like playing the character Dida. Dida ni dem poa, by the way. Ni vile anakuwa influenced na madhake. Si unaona sahi ame break off from madhake.
Yeah.
Kidogo ako na sense, eh? Dida ni best ya JJ sana na walikuwa wanapendana tangu wakuwe watoto, not love love, like they loved each other like brother and sister.
Mama Dida Fatima alipopata idea ya he, hapa naweza pata mali, akaanza kuforce Dida to JJ.
Yes.
Unaona hiyo iliumana, saa hii yeye mwenyewe ameamua anajiforce hiyo apate mali liwe liwalo. So Dida ni mdem poa. I wouldn't say ana force mapenzi. I would say she's madly in love with Kaka, but anafosiwa kukuwa na JJ na roho yake iko hapo, na hata roho ya JJ haiko kwa Dida. Nao wawili wamebaki mabeste. Ukiwatch tu hiyo progi vizuri unajua hawa watu they go way back. Dida na JJ ni mabeste wanoma sana.
Juu umekuwa kwa vipindi mingi sana. What do you love about Sultana? To be sincere, unaua. Sultana. Hey, yeah. We.
Guy, that's really nice. The feedback.
Hey, I can't lie on camera.
Asante. I've never really had someone say it out loud like that. Thank you.
You're welcome. So what do you love about Sultana? Now you as Dida.
I love the versatility yenye writers wamenipea.
Okay.
So unajua it's the writers who determine how you get to grow in the show na vile wanakukuza design gani. So the challenges it is they give me, upata Dida leo ni mlevi, kesho ni dem sober, anapea babake marriage advice. Kesho kutwa ana revenge, kile anataka ku revenge kile madhake amefanyia babake. I really love the ups and downs wamenipatia because hizo ndio zinanijenga. Literally it's the writers who make me look good. Yeah.
Oh.
Yangu ni part kidogo sana.
Okay.
Because if they're writing a very boring story, I don't think you guys would love the character as much.
True, exactly.
So the writers are doing a tremendous job.
Oh, amazing. Ushaifika level ya kuwa personal kwenye ukiwa tu kwenye seti ukaona huyu naye ameniambia kitu but it's like umefeel amekuguza mahali mkiwa tu kwenye seti pale ukafeel we imeniguza sana. Sijui kama ushaifika hiyo point.
Yeah, of course. Sometimes mi nasahaugi Fatima na huwa nasahau tuna act. Mpaka namuuliza ni mbaya na wewe?
Kuna ingine pia mliact na Fatima, si hii, kuna hii ilikuwa hadi sasa hiyo ndio ilifanya nikawa like naangalia Fatima. Unajua mimi nimefanya interview na Fatima, kupata naye one on one hivi kwenye interview ndio nikasema kumbe si mbaya. Kumbe hakuangi mbaya.
No, she's such a sweet person.
But kuna ile mliact naye, sijui ni penzi ama ni gani.
Hata
After Sultana kuna ingine mlikuwa na yeye and she was your mother. Sijui kama alikuwa mamako ama alikuwa nani. Alikuwa kini hakuwa na kutreat poa.
Yeah.
Yeah.
I don't remember it honestly.
Hapo ndo Yeah.
Oh, ama unamaanisha Kalimani Dynasty. She was a wedding planner and I was the bride.
Yes, that one. So you are talking about Fatma and you.
Yeah, sometimes huwa nasahau as in tunaongea kwa camera like now and then she would say her lines and I'm like, yo, what's up?
Why?
Like, why is it personal? And then najishtukizia like, oh, but hey, cameras are rolling.
Yeah.
That shows you how much of a great actress she is.
Okay, and how do you handle such?
Because it's believable.
How do you handle such?
You flow. Unaambiwaga kama we ni actor, never stop for anything. Hivyo si ufundishwa hivyo on stage. Even when the lines disappear, keep going. Ni wewe utafute vile utajazilia hiyo gap, watu wasijue umesahau.
Okay, I understand in everything that someone does, there must be challenges. Changamoto ni mingi sana. I know wewe Dida umebaki relevant kwa hii industry, like you've been there for quite some time na ume maintain. Ume maintain sana every time when you act, kila mtu anapenda kazi yako. Maybe can you share the challenges you've gone through and how have you overcome them?
Challenges nimego through ni kadhaa. One, kufanya kazi na hulipwi. Nitaanza na hiyo juu tulikuwa tuna rant about that when you guys fikadi ya kufanya kazi with the promise of payment alafu unakosa kulipwa, na saa hiyo unagundua producer amelipwa.
True. Na hulipwi.
Ukijaribu ku reach out to the client, wanawaambia producer alilipwa. So hapa inakuwa swali, producer alipeleka wapi pesa ya wasanii?
Pesa na hujalipwa.
That has been a challenge because unajua it takes time, it takes energy. Ungekuwa unafanya vitu zingine mob, umejidedicate kufanya kitu alafu mtu akufanyie hivyo.
But this happened like way, way, way back. After hapo ilinifundisha like siingii kufanya kazi bila contract. Na hata ukinitumia contract, lazima lawyer wangu aipitie. Aniexplainie hizo terms zao zenye hatuelewi, so that hizo vitu mmeficha huko ndani, mi pia ni understand ni nini, because sometimes there are so many hidden clauses that ka hujafanya law uta understand.
Yeah, true.
Changamoto ingine ni maisha yako si yako. You unapangiwa. Mi huamka nakaa nijue, okay, leo siko kwa timetable.
Leo kidogo unapigiwa simu.
Kesho naingia, kesho kutwa, as in your life is planned for you. You can't wake up and say, "Ah, leo nitafanya hii, kesho nipike keki, kesho nifanye."
Yeah.
No. For the period of time that you've signed a contract to do a particular project, your time is not your own. Your life is not your own. Literally, you live, breathe and exist for that project until it malizikas. Changamoto ingine ni hii kazi yetu iko na long hours. Hainanga sijui 9 to 5 and stuff like that.
Yeah.
Yeah, there are days where you have to go in very, very early kwa sababu kama writers wameandika, wamesema hii scene inashutiwa baharini saa ile jua inatoka, mtatoka kwa nyumba saa 9:30 asubuhi ndio muende mufike, muset up, alafu mkae mungoje jua itoke, alafu hiyo siku jua inakuja kutoka saa 12, mtakaa na mtangoja.
I know.
You get?
Yeah.
So you have to learn how to be patient juu si wewe peke yako unangoja, and ulisign contract, si ni job ndio hiyo ulikuwa unataka fanya. So that is challenging because the working hours are quite stretchy. Sometimes you have to work all night, sometimes you have to work all day, depending on vile mpangilio umeenda. Changamoto ingine naweza sema ni nini sasa?
Maybe labda hiyo watu kumisunderstand, character ya mtu kwa kuact na huku nje life is very different. Maybe watu wana expect waone Dida, Dida si Winnie Bwire, Winnie Bwire ni Winnie Bwire, Dida ni Dida.
Dida ni Dida, watu wameshindwa by the way kudifferentiate hiyo. Na unajua sasa kama mimi as Dida, I'm a chatty person but I'm also very quiet. I love my space. Si mtu wa kuzurura huko nje. So sahii nikitembea, kila mtu anataka kukuhug, kila mtu anataka kukusalimia, kila mtu ni kwa uzuri, yes. But now Winnie Bwire is being very much put in an uncomfortable situation. Mtu anakuja na kusalimia vizuri, wewe umebaki umemwangalia, haya. Kwa akili unajiambia, "How do I know this person? How do I know this person?" Guy, because amekusalimiani na roho yake yote, how do you not know who they are? Na watu usahau vile hao wanakuona kwa TV, wewe huwaoni. So everyone assumes wanakujua, pia wewe unawajua.
Wao ndo wanakuona. Yeah, true.
Mtu anakuona mara moja mahali anakwambia, "Unikumbuki? Tulikuwa na wewe," na usipomkumbuka ni issue. But now you know, Maselebu anaringa na si kuringa kisi kupenda kwetu.
Maselebu anaringa.
Haya, kuna wengine uzusha, nikienda live wanasema, "Usomi comment yangu au unisalimii." Imagine comments you flow sometimes ni 1,000 comments per 3 minutes. Utasoma 1,000 comments?
Huwezi, huwezi.
Inabidi usome kama ni
Yenye imepop hapo, maybe umeguza na macho yako, uongeleshe kidogo.
mjadiliano So msikuwe mna catch my feelings hivyo. Haya, nikifungua hivi inbox, mtu ananiambia, "Dida, nilikuinbox tangu sijui last year September, hujaijibu." Sikulenga. By the way, I answer all my inboxes, my DMs, but naendaga step by step.
DM. By step.
Sasa unaweza kuwa umeniandikia leo, jibu itakuja in May ama June, kwa sababu naenda step by step, bado na catch up na watu wa January, February, ndio at least ni make sure nimeinteract na watu one on one, because again I wouldn't be here without support ya hawa watu wote.
Kila mtu. Yeah.
So msikuwe mna feel ni kaa mnalengwa. Well, at least not from me. I can't speak for every artist, but at least mimi siwalengi.
Yeah, true. Yeah. Waelewe tu.
Aya, kuna wale wanataka kukuitisha namba. Mtu anataka namba yako. Unamuuliza, "I'm sorry, siwezi kupea namba. Kaa ni kuongea tuongee tu kwa DM. Unataka namba yangu tufanye nini sasa?" Ati, "You know I might need you." Sasa unapea, nishawaipea. Siku za kwanza nilikuwa napea watu namba. My phone used to ring non-stop.
Watu wa understand pia mi nimeandikwa kazi vile hao wanatafuta kazi. Sasa watu wana assume kazi ni yangu.
You have it all, yeah.
Mi naweza wa connect kwa mdosi wapewe job. But you see, kukisha kastiwa, hiyo cast hubaki, haiendangi ikichange. Si mmeona tulianza na kina Zuu, Mwanzele na ni wao wao mpaka leo.
Yeah.
So hizo spot zao haziwezi filiwa because huyo mtu ashafili hiyo spot. The only other available spots ni extras. Na mi huambia watu, if you really want to be an actor, the best place to start ni kukua extra, kuwa kwa lineup ya extra. Because kukitokezea role ya kuaudition, you'll be in the know, sa utaenda uauditionie main part. I remember hata mi nikianza sikuanza kama extra as such, but somewhere, some projects in between, nilikuwa tu character sio mzito.
Yeah.
I was playing very, very small roles. And eventually, na mpaka wa leo by the way sijai kuwa na kipindi mimi ni main character, but inakuja. Inakuja.
Yeah, it is coming.
Watch this space.
It is coming. Do you regret being a celebrity?
No, honestly, I don't, because it comes with the job.
Okay.
I can't say I regret it. I love doing what I do. And so I have to embrace everything that comes with it.
Yes.
I have just over the years had to learn how to manage everything that comes with the job.
Yes.
For instance, unaona, I used to sing in a band. I still do sing, but then we don't do the type of gigs we used to do, like the club gigs and all that.
Yeah.
Now, imagine, wewe unaimbia mtu akianza kosoba. By the time unamaliza kuimba amelewa. Anataka kutreat vile yeye anataka kukutreat.
Yeah. Yeah.
Akikuita anataka kukubuyia pombe, then akupeleke home. You get?
Yes.
Na ukikataa uko na maringo. But again, ni vile umeset standards zako.
Yes.
So it came with the job. Hiyo kusumbuliwa yote came with that particular job. Hiyo kukuwa na mafans, kuhave kujibu ma DM, kutembea nje ukisalimiwa, it comes with the job. So I don't really mind it. Does it make me feel awkward? Absolutely yes. Because mi nimelelewa ile design ya my mom is a very good Christian.
Yes.
And so I know there should be no other God other than him. So when people make me feel like a small God, it makes me a bit uncomfortable.
Yeah.
There is appreciation and then there is worship.
Yes.
Yeah. So it gets to a point where you feel like, oh my God, this person is actually worshiping me. And you don't know how to tell them in such a way haita wa insult, because wao wanaona wanakusupport, wanakupenda kile unadu, you know.
Yeah. Yeah.
Such changamotos.
Naelewa.
I me, I'm a chatterbox, my God.
Iko sawa kabisa kabisa kabisa. Na tukimalizia hii side ya usanii, ni lesson gani umelearn being in Sultana? Something you've learned yenye unaweza sema mimi kama Dida nimelearn kitu hapa kwenye hii series ya Sultana.
Nimelearn for everything that you are given to do, do it like you will die tomorrow.
Wow.
Because there's no guarantee. There's no guarantee that utapata chance ingine kama hiyo. So you have that chance today, do it like the whole world is watching, do it like there is no tomorrow, because that will get you so many other doors open.
Okay. Okay, now let's talk about kidogo about your health. First of all, pole sana, you've been fighting cancer, and that is something that si kitu rahisi. Sorry for that. Can you at least tell us how you're doing, unaendelea vipi, labda tuelewe. And also kuna watu pia they're fighting it na they don't know how to go about it, wajui waanzie wapi, wamalizie wapi. But I know you will tell them something and they will learn something from you.
Let me start with them.
Yes.
It's not that serious. The world makes it too serious. It's not as serious as it sounds. And I know kuna watu watanibash for saying this.
Yeah.
But the reason nasema it's not that serious ni anything ambayo unaipatia focus na energy inakumaliza.
Yeah.
Inakumaliza, inakudrain kabisa. So sometimes those things are positive, sometimes they are negative. Ukipatia job yako focus na energy, at the end of the day you feel drained, but that is something positive. So umeachieve because inaenda ikikubuild.
Yeah.
But ukipatia kitu kama ugonjwa attention, Darrell, Please go and play on the other side as I finish the interview. No, not now. You know, we do it much later. Sorry, guys. What was the question again?
You are advising them on.
Oh, yeah. If you give a disease focus, it will also finish you. Hapo ndo unajipata kwa state of self-pity, state of depression, stress, state of feeling alone. Kwa sababu umeipatia too much focus. You see, like, I don't know how to put it, but if you focus on the fact that you don't have money, you become depressed.
Yes, true.
Like, kai mi sina pesa, guy, sina pesa, nitafanya aje? Sasa nitatoa wapi do? Sasa inakuwa unazunguka tu hapo that hata kukitokea opportunity ingine hauoni because you're so focused on that thing. So what has helped me break out is not to focus on my problem. Eh? In the sense that nimeamua, it's not that I'm ignoring it. Ile the way watu wa kwenda kwa pastor sijui nani wanafanya.
Mackenzie.
Mackenzie, eh, no, I think watu wa Pastor Ezekiel ndio hawaendangi hospitali.
Hosi? Ah.
Wanaenda kununua holy water
Mackenzie pia waliambiwa wasiende hosi.
Imagine. Wanaenda kununua holy water wapone, wakunywe wapone.
Kuna family
Meanwhile, pastor anatengeza pesa from that money that they are selling and people are dying. I'm a Christian, yes, but kuna kitu inaitwa blind faith. For anything and everything someone asks you to do, jiulize, where is it written in the Bible? Ama muulize imeandikwa wapi? Na akikuonyesha mali imeandikwa, read 2-3 verses before, 2-3 verses after, so that you understand the context. Because the Bible uses specific statements zinaweza kuwa the same but in completely different contexts. Na sana sana watu huenda kuchukua tu ile ambayo inawasuit. And that shows that people do not read the word of God. God gave you the word. Read it. Unaambiwa knowledge is power, because if you understood the word, you won't have to rely on someone else to interpret for you. Utajua tu huyu mtu kitu anaongea enyewe ni uongo. So I chose to focus on other good things that are happening in my life. This is not to say that I don't have bad days. I have some really bad days that I cry, that I need my husband and my children and my mom. Some days I just want my mom, so I'll go visit my mom. Some days I just want my dad. It's hard because sometimes una feel discouraged. Sometimes things don't go as planned. Unapata treatment, ukienda test, unaambiwa bado. And you are hopeful that utakuwa poa. Watu nilianza nao treatment, wamemaliza, hata wengine wamekuwa declared cancer free, but mimi ni nani? Mi niko hapa. Sasa mi hujiambiaje? If God has me here today, He wants me here today, it means hajamalizana na mimi. So who am I to worry? Hiyo ndio inanipea motivation that if God wanted me dead, I would be 6 feet under right now. So many people get cancer and they die within 2-3 months. Kama watakufa depression, watakufa ugonjwa imespread. Tangu lini wewe ukasikia mtu ako na stage 4 breast cancer na organs haziko infected in any way? Unajua by the time uko stage 4 inamaanishaga kila kitu yako Iko affected.
Iko affected.
Mimi naambiwa niko stage 4 na kila kitu yangu iko sawa. Si God huyo?
Yeah.
Those are the small wins that I choose to see.
That is
Ningeamua kufocus, oh, niko na cancer. Oh yes, I have cancer, but then what? I choose to focus on those small wins, and those small wins get me where I am today. Ukiniangalia ka sijakwambia mi ni msick, huwezi jua mi ni msick.
Huwezi.
Eh.
Huwezi.
Unaambiwangwa sio lazima ukae shida zako. Yeah, so if you carry whatever problem it is, si health peke yake. Whatever problem you carry, if you carry it with a positive attitude, with the hope that it will get better someday, with the hope that God is in control, then your life is just going to roll out for you.
Yeah, exactly. Oh, I love your positivity and I wish you all the best, Mama.
Thank you.
It is well. So, tukimalizia interview, guys, I have to end up this video because we maswali ni mingi, lakini time wajua she's a busy woman. We have to at least give her time afanye mambo zake. Now, what should you expect from you? Dida Winnie Bwire, now after maybe, so of course Sultana itakuja iishe. What should we expect from you now?
Unlimited things. Unlimited things from all sectors of my art, because I'm not about to abandon them. I'm looking to venture into production as well. But I love acting so much, I can't stop acting. Like, you'd rather hold a gun to my head. I can't stop acting.
Sometimes I'll play minor roles, sometimes I'll play major roles. And when I'm not playing at all, I want to be behind the camera. I'm into editing. Hata hii interview naweza waeditia. I'm into editing. I'm into DOPing as well. I love being behind the camera.
Yes.
And so nitakuwa nafanya tu kazi around my fortes, which is art. Watu wa keki, wale wanapenda keki na design za keki na kutaka kujua mambo ya keki, mtanipata Kejani Cake Boutique on Instagram. Wale wa design, mtanipata Kejani by Design. Wale wa acting, mtanipata Kejani Studios and any other production ambayo nitapartner up nayo. But guys should really watch my space. I'm launching, I wouldn't really say launching, like there's a couple of things that I'm tackling through on my YouTube channel, especially people who are battling breast cancer or any type of cancer for that matter, and you'd like information about nutrition, you'd like information about how I dealt with my treatment. I am still dealing with my treatment, the conversations we have with my doctor, and so many other testimonials, then I would urge you to subscribe to my YouTube channel.
Yes. Parting shot, I know you have a supporting family, your husband, your mother, your children, and also the fans who've been always there for you. They love you so much. We are here because of them. Just give them a message, talk to them, tell them something.
90% of who you are is determined by you. The power is up here. Whatever you choose, whatever you decide can happen if only you put your mind to it. And never ever forget that you can, never ever think that you can do anything alone. You need people.
Yes.
And I don't mean the kind of people who know people. You need people by your side.
Thank you so much, Dida, for your time. I'm super, super excited. I'm humbled, guys. Pia hata siwezi waambia, I don't know what to say, but I'm happy to have you. Thank you so much.
Thank you so much for having me.
You're welcome. God bless you so much. So guys, it is a wrap. Make sure you subscribe to my YouTube channel. Amewapatia handles zake, and also I'll pin her link down here so that you go subscribe to her YouTube channel. Thank you for the love. Thank you for the support. And also don't forget to subscribe to Sawa Media. You know Sawa Media, she's my good friend. We've been working together. Make sure Team Trudy tufikishe 10K subscribers. She's doing an amazing job. Otherwise, I love you so much. Na mnifollow TikTok, Instagram, Trudy Kitui kama kawaida. Let's meet in the next video. Director Levis. Hadi director anasema sijamshout out. We, saizi sina director Daya. Director Daya nilimwacha Nairobi. Sasa hivi niko na Director Levis. Guys, anafanya an amazing job. Thank you so much, director. Bye guys.